Historia ya Irene Robert hadi tetesi za kifo chake. Irene Robert ni mmoja wa waimbaji wa nyimbo za Injili nchini Tanzania ambaye amejijengea jina kupitia sauti yake na ujumbe wa kiroho katika mziki wake. Umaarufu wake umeongezeka kwa kasi ndani ya muda mfupi, hali iliyomfanya kuwa miongoni mwa wasanii wanaofuatiliwa kwa karibu na mashabiki wa gospel. Irene Robert alizaliwa na kukulia katika familia ya Kikristo. Tangu akiwa mdogo alianza kuonyesha kipaji cha uimbaji kwa kushiriki katika kwaya za kanisani. Kwa mujibu wa taarifa mbalimbali, ndoto yake ya tangu utotoni ilikuwa ni kuwa mwanamuziki mkubwa wa Injili. Safari yake ya muziki ilianza rasmi mara baada ya kuanza kurekodi nyimbo zake binafsi, ingawa alikuza kipaji chake kupitia huduma ya kanisani. Alianza kujulikana zaidi kuanzia mwaka 2017 alipokuwa akiingia rasmi kwenye tasnia ya muziki wa Injili. Mafanikio na umaarufu kuhusiana na Irene Robert. Irene Robert amefanikiwa kutoa nyimbo kadhaa zilizopata umaarufu zikiwemo Sidondoki, Ni Wewe, Tembea na Mimi na Sitalia na nyinginezo nyingi. Nyimbo zake zimekuwa na ujumbe wa kumtegemea Mungu na kuwahamasisha watu kiimani. Aidha, amewahi kushirikiana na wasanii wengine wa gospel ndani na nje ya Tanzania, jambo lililomsaidia kupanua wigo wake wa muziki. Mbali na hilo, Irene Robert pia anatambulika kama mwimbaji wa Injili, mtunzi wa nyimbo, mtu anayehudumu kupitia muziki wake wa kiroho. Kuhusu maisha yake binafsi, Irene aliwahi kueleza kuwa hajaolewa licha ya kuwepo kwa tetesi nyingi kuhusu maisha yake ya mahusiano. Amesisitiza mara kadhaa kuwa anaweka kipaumbele kwa imani na huduma yake kwa Mungu. Kupitia mitandao ya kijamii na majukwaa ya muziki kama YouTube, Irene Robert ameendelea kujijengea mashabiki wengi ndani na nje ya Tanzania. Ameweza kushiriki pia kwenye matukio na tuzo za muziki wa Injili barani Afrika, hali inayothibitisha ukuaji wake kimataifa. Katika siku za karibuni, kumekuwa na taarifa zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikidai kuwa Irene Robert amefariki. Hata hivyo, hakuna chanzo rasmi cha habari kilichothibitisha kifo chake. Hakuna taarifa kutoka kwa familia au timu yake. Hakuna vyombo vikubwa vya habari vilivyoripoti tukio hilo. Hivyo, taarifa hizo zinaonekana kuwa ni tetesi zisizo na uthibitisho. Irene Robert bado anatambulika kama msanii hai na mwenye mchango mkubwa katika muziki wa Injili Tanzania. Tetesi za kifo chake hazina uthibitisho rasmi. Hivyo ni muhimu kwa jamii kupokea taarifa kwa umakini na kuthibitisha kabla ya kuziamini au kuzisambaza.